Nitaanza na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa mbele kuna habari inasema wabunge CCM Ukawa wa wasulubu mawaziri, na pia mtandao watishia kuliondoa pori la Selous, na pia Rwakatare amuomba Magufuli Bukoba. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Wanafunzi waliokosa mikopo wachangia shilingi milioni 950. Habari hii nayo inasomeka katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na tukiingia katika ukurasa wa ndani, gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa pili kuna habari inasema bodi shirika la posta yani kama dudu yanayolitafuna, na pia mtandao watishia kuliondoa pori la Selous. Habari hizi zimeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Na katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema Rwakatare amuomba JPM Bukoba. Ikiwa imepita takriban miezi miwili tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi mkoani Kagera, mbunge wa Bukoba mjini kupitia chama cha Chadema Wilfred Rwakatare amemlilia Rais Dr. John Magufuli akitaka afike kujionea maafa yaliyowakumba wananchi na kusababisha madhara makubwa ya kibinadamu. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na pia Lukuvi awageukia wageni sakata la ardhi. Habari hii nayo inasomeka katika ukurasa wa 3. Wapakistan watozwa shilingi milioni 120 kwa kumiliki mitambo bila leseni. Hawa ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imewahukumu kulipa faini ya shilingi milioni 120 raia watatu wa Pakistan, akiwemo Hafez Irfan mwenye umri wa miaka 32, Mirza Beig akiwa na umri wa miaka 41, pia na Irfan Beig akiwa na umri wa miaka 46, na iwapo wakishindwa watatumikia kifungo cha mwaka mmoja jela. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi kuna habari inasema wabunge CCM Ukawa wa wasulubu mawaziri. Na katika ukurasa wa 5 wanafunzi waliokosa mikopo wachangia shilingi milioni 950. Na tukirejea katika ukurasa wa kwanza kuna picha za wabunge mbalimbali wakiwa na kauli zao. Wa kwanza akiwa ni Dr. Raphael Chegeni wa chama cha CCM, anasema Dr. Mipango umekuwa ni tatizo sana. Hata ukiitwa na jumuiya za wafanyabiashara huendi, ukiitwa na kamati ya bunge ya bajeti huendi. Dhamana uliopewa ni kubwa, usitumie vibaya mamlaka yako. Hiyo ni kauli ya Dr. Raphael Chegeni wa chama cha CCM. Na pia kuna mbunge John Heche wa chama cha Chadema, naye amesema Profesa Ndalichako, umewahi kuonyesha watu wamechora mazombi kwenye mitihani. Wewe umepewa wizara hii, umechora zombi kubwa kuliko wale waliochora kwenye mitihani. Habari hii nayo ni picha hapa ikimuonesha John Heche pamoja na kauli yake. Pia Hussein Bashe wa CCM naye asema tulitoa ahadi kwa wananchi kuwa tutawaboreshea hali ya uchumi watakapotuchagua, kwa sababu kaka yangu Dr. Mpango hujaenda kuomba kura. Dunia imebadilika, tunaenda kufa, tunapaswa kubadilika. Hii nayo ni kauli ya Hussein Bashe, pamoja na kauli ya Zitto Kabwe naye akisema watumishi hewa wameondolewa, ajira mpya hakuna, nyongeza ya mishahara imesimamishwa, lakini gharama za mishahara zinaongezeka kwa shilingi bilioni 78. Haiwezekani. Hiyo ni kauli ya mbunge Zitto Kabwe. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti Uhuru. Katika kurasa wake wa mbele kuna habari inasema ukwepaji kodi waikosesha serikali bilioni 319. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 4. Na pia gulio kubwa kuzinduliwa Lumumba na Mkunguni. Habari hii nayo inasomeka katika ukurasa wa 2. Bavicha yazua kizaazaa Karatu. Hii ni baraza la vijana wa chama cha Chadema Bavicha wilayani Karatu mkoa wa Arusha Limezua tafrani kubwa baada ya kuamua kuzifunga ofisi za Chadema wilaya ya Karatu. Habari hii ipo katika ukurasa wa kwanza na inaendelea katika ukurasa wa 4. Na nikiingia katika ukurasa wa pili kuna habari inasema wasomi wananchi wampongeza kwa kukikuza Kiswahili. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili. Na pia kiama cha wafanyakazi shirika la posta chaja na pia Kariakoo liwe eneo huru kibiashara. Hiyo ni kauli ya Zitto Kabwe. Uhuru imeandika katika ukurasa wake wa tatu. Habari nyingine ikisema wa Pakistan watozwa faini milioni ya shilingi za Kitanzania milioni 126. Sekta ya viwanda yaongeza mapato Zanzibar. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Na nikiingia katika ukurasa wa 4, ukwepaji kodi waikosesha serikali bilioni 319 huku Bavicha yazua kizaazaa. Habari hii inatokea katika ukurasa wa kwanza. Gulio kubwa kuzinduliwa Lumumba na Mkunguni. Hii ni halmashauri ya manispaa ya Ilala, Dar es Salaam inatarajiwa kuzindua gulio kubwa na la kipekee kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo almaarufu kama machinga katika barabara za Lumumba na Mkunguni. Habari hii imeandikwa na Uhuru katika ukurasa wake wa 4. Na katika ukurasa wa 5 kuna habari takriban tano. Ya kwanza ikisema Tanzania siyo ya kwanza kusaidiwa kutokana na tetemeko. Pia wachimbaji wadogo kuendelea kupewa elimu ya ujasiriamali na polisi watakiwa kutumia nguvu kudhibiti uhalifu. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa na Uhuru katika ukurasa wake wa 5. Na nikirudi katika ukurasa wa mbele hapa kuna picha ikimuonyesha mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akiwahutubia wafanyabiashara ndogo ndogo almaarufu kama machinga Kariakoo, Dar es Salaam jana kuhusu mikakati mbalimbali inayochukuliwa kuwapa maeneo maalum ya kufanyia biashara. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo. Gazeti The Citizen linaandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari hapa katika ukurasa wa mbele ikisema wabunge waishukia serikali juu ya uchumi na kushuka kwa bandari ya Dar es Salaam. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Na pia waandishi wa habari katika hatari kubwa. Hii ni ripoti yasema. Uchafuzi wa hewa ya ndani waathiri alama za watoto wa Kitanzania. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen. Katika ukurasa wa pili kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza ikisema kwamba uchafuzi wa hali ya hewa ya ndani yaathiri alama za watoto wa Kitanzania, hii ikiwa ni kauli ya UNICEF. Na katika ukurasa wa tatu kuna habari ya kwanza inasema sambazeni misaada ya tetemeko sasa. Hii ni kauli ya mbunge wa Bukoba. Na katika ukurasa huo habari nyingine inasema wa Pakistan wapigwa faini ya shilingi milioni 120. Na nikirejea katika ukurasa wa kwanza kuna picha ikimuonesha waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango. Nikiachana na gazeti la The Citizen, kuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema panga uhakiki mikopo vyuoni la fyeka 3,000. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Aliyedaiwa kumchinja mkewe atua polisi na mkasa wa ajabu. Uhakiki vyeti vigogo posta na pia Zitto ahoji mishahara. Habari hii iko katika ukurasa wa 5. Na nikiingia katika ukurasa wa pili, aliyedaiwa kumchinja mkewe atua polisi na mkasa wa ajabu, na pia panga uhakiki mikopo la fyeka 3,000. Uhakiki unaoendelea kufanywa na bodi ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kujua uhalali wa wanaonufaika na mikopo hiyo umeibua balaa kwa baadhi yao baada ya kuondolewa. Habari hii nayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Na katika ukurasa wa tatu, CCM ukawa wabana Mpango na Mwijage. Wabunge wa chama tawala CCM na upinzani jana waliwabana mawaziri wawili wakati wakiendelea kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa kuandaa bajeti ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa 4, kitimtim dakika 2 za Scorpion kizimbani, Nipashe imeandika katika ukurasa wa 4. Na pia Zito ahoji ongezeko mishahara. Tanzania yakosolewa kifedha. Tanzania imedaiwa kuwa ndiyo nchi pekee miongoni mwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo haina sera na sheria za masuala ya fedha zinazochochea maendeleo katika sekta hiyo. Habari hii imeandikwa na Nipashe katika ukurasa wa 5. Na nikirudi katika ukurasa wa kwanza, kuna picha hapa ikionyesha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakipita bila usumbufu kando ya barabara ya Msimbazi eneo la Kariakoo baada ya kuondolewa kwa wamachinga. Zoezi hilo lilianza jana, litaendelea maeneo ya kando ya barabara za jiji hilo. Gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele, kesi ya washirika wa Chadema yaiva ni ya wanaodaiwa kukusanya matokeo ya kura za mgombea urais Lowassa. Wa Pakistan watozwa shilingi milioni 125 kwa kuingilia mawasiliano ya TCRA. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Rais Magufuli kunguruma kesho na jiji la Kana kutoa tenda ya kukusanya ushuru. Habari hizi zote zipo katika ukurasa wa 4. Wamachinga wakabidhiwa mitaa ya kufanya biashara jijini Dar es Salaam. Na pia muswada wa habari usogezwe mbele. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 6. Na nikiingia katika ukurasa wa pili, madiwani Korogwe walia njaa, na pia Lukuvi aagiza gharama za upimaji viwanja zipungue. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 2. Katika ukurasa wa 3 kuna habari inasema ndege mpya zaanza safari Dar na Mwanza, na pia Januari amwaga mamilioni kukabili jangwa. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 3. Na pia kuna habari nyingine inasema Tanzania kufungua ubalozi mdogo nchini China. Serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa imejipanga kufungua ofisi ya ubalozi mdogo katika mji wa Guangzhou nchini China ili kuongeza fursa za kibiashara pamoja na kurahisisha huduma mbalimbali kwa Watanzania wanaoishi nchini humo. Habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe, gazeti la Majira ukurasa wake wa 3. Majira katika ukurasa wa 4 imeandika kesi ya washirika wa Chadema yaiva na jiji la Kana kutoa tenda ya kukusanya ushuru. Wamachinga wakabidhiwa mitaa ya kufanyia biashara jijini Dar, na pia Rais Magufuli kunguruma kesho. Huyu ni Rais John Magufuli anatarajiwa kukutana na waandishi wa habari na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari kesho kuzungumzia mwaka mmoja tangu aingie madarakani. Habari hiyo inasomeka katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 5, Morogoro walalamikiwa kwa kutelekeza soko. Wadhamiria kupambana dhidi ya ukatili, na pia Mtenga ahamasisha vijana nchini kuchapa kazi. Habari hizi zimeandikwa na gazeti la Majira ukurasa wake wa 5. Na nikirejea katika ukurasa wa mbele kuna habari picha ikionyesha mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akizungumza na wafanyabiashara wadogo jana karibu na stendi kuu ya mabasi ya mwendokasi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mjema ametaka wafanyabiashara hao wahamie katika maeneo ambayo manispaa ya Ilala imewaelekeza, ikiwa ni pamoja na masoko matano na katika barabara ya Lumumba na mtaa wa Mkunguni jijini humo kuanzia Ijumaa hadi Jumapili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Majira kwa siku hii ya leo. Nikiweka pembeni gazeti la Majira, kuna gazeti la Rai, nguvu ya hoja. Habari iliyopewa kipaumbele nasema Profesa Lipumba amgeukia JPM, sasa atamani kufanya kazi na Maalim Seif. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2. Muswada wa habari kaa la moto na mwaka mmoja ndani nje mara tatu. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa 12. Na nikiingia katika ukurasa wa 2, Profesa Lipumba amgeukia JPM. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, Profesa Lipumba Ameukosoa mwaka mmoja wa uongozi wa Rais John Magufuli. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Rai. Na katika ukurasa wa tatu, Trump kuishangaza dunia. Habari hii inasomeka katika ukurasa wa tatu wa